AWO ama ukipenda AWO. For your information, hiyo jina ya AWO ni Jimmy Wanjigi alinipeanga kiwa one of the conferences huko. But anyway, hapa sisi tunaitisha kazi, si hata tunaomba. Na ni haki ya kila mtu kupata kazi bana.
Yes.
Na kila mtu amequalify kupata kazi. Kwa hivyo wale wanapinga hii maneno ya kazi, nimekuja nikafanya nikagundua, nikaona kwamba ni wenye hawajiamini,
Wewe ndio speaker.
ni watu hawajiamini ndio wanapinga, wanatupinga tukiitisha kazi. Hii ni situation ambayo mumejipata kwa shimo. Shimo ni ndefu, mmoja ni mfupi, mwingine ni mrefu. Sasa huyu mfupi hataki yule mrefu atoke kwa shimo, na unajua akitoka kwa shimo yule mrefu angalau atatafuta ngazi ashukishe kwa hapo kwa shimo, yule mfupi afanye nini? Aweze kupanda hiyo ngazi pia yeye atoke. Lakini unapata mtu yeye anajua vizuri sana is not qualified kupatiwa kazi na Raila, yani si ati is not qualified kupata kazi. Kuna kazi ya kila mtu, hata kama hujasoma kuna kazi yako. Lakini Raila Odinga ndio hawezi tembea na CV, na CV ni only one page, ataenda kutafutia mtu kazi. Lakini haimaanishi kwamba sasa upinge wale watu wanaomba hiyo kazi, kwa sababu kuna watu wenye wako na CV na wako na madegree na wako na mamasters hapa bunge, au baba anaweza tembea na CV yao hata akapiga simu, hata kama ni World Bank ama kwa Ruto, patia huyu kijana kazi. Now that's something that you should be celebrating, not condemning, because huyo mmoja wenyu akienda pate hiyo kazi, sasa huyo anaweza tembea nayo CV yako ya one page, because yeye ana aibu, si ni mmoja wenyu tu. Na hiyo CV yako ya one page hiyo anaweza tembea nayo angalau hata akapiga simu, huyu kijana apatiwe choo moja pale nini pale OTC ikuwe yake. Na hivyo kila mtu at the end of the day, kila mtu atajipata na nini na kazi. Kwa hivyo usikue ati kama sio wewe basi si mtu mwingine. Na mimi naongea hapa kama the initiator of this thing. I came here with an open letter and I read it loud, addressing the Right Honorable Raila Odinga that we needed jobs, that we've been supporting him. And in the argument, I remember stating very clearly that how comes William Ruto is hiring or appointing a 32-year-old little known youth to the position of the CS for water. Lakini sisi tuko hapa kwa mrengo ya ODM, tunajulikana Kenya mzima. Tunajulikana, kuna wengine wanajulikana hata mpaka Congo. Utajulikana mpaka Sudan. Lakini utabaki hapo Jacaranda, my friend. Was that your mission?
No, that was not my mission.
There is always greener pastures.
Mbadi akiwa kwa treasury.
Na hao ndio watu wanakuja kutuambia hapa ati wewe ulinipata hapa Jacaranda. My friend, ndio nilikupata, lakini nitakuacha.
Hawa.
Mwambie ukweli.
Hiyo ndio mission yangu, nikuache.
Hawa.
Mwambie ni high time tutafute job.
Kama wewe hutaki kutoka, mimi nakuacha. I didn't come here to stay here for 20 years. Agenda ni mtu apande, mmoja wetu apande, mwingine apande, mwingine apande.
Ni ukweli. Hiyo ndio ranki yetu yenye tuko nayo.
Si wewe unaona wenzako wanaomba kazi, unakuja kupinga, ni kama wanaomba kitu mbaya sana, ni kama wanaomba bibi yako, a share of your wife.
Ni high time mwingine aende.
Unapinga na nguvu yako yote, unapinga ati Raila usipatie hao vijana kazi, ati hapa hakuna mwenye amequalify, ati hapa hakuna mwenye anaweza fanya kazi.
Take wenzako.
What are the qualifications for getting a government job?
Inaweza kuwa hata public
Ati mnatoa ni kuenda shule kusoma,
toilet accountant.
umalize hiyo class 8 ama hiyo form 4, then you can qualify for a job.
Hata hizo hata choo tunaweza ingia.
Ama hata uendelee ufike nini university, na hata you can even get a job na uendelee kusoma, kwa sababu mara mingi unapata watu hawajasoma kwa sababu ni pesa. Si mnaona school fees za university sasa hizi venye iko.
Nasema
Kila mtu hapa akipatiwa kazi ama akipatiwa pesa, unataka kuniambia vijana hawataenda shule ndio waweze kuqualify for that position?
Wataenda.
Yes.
Tunaweza form party yetu.
Yes.
We can form our party.
Kwa hivyo usikuje hapa unajua vizuri sana wewe you are not qualified to be employed, unapinga wengine.
Jacaranda watakuwa na party yao.
Haimaanishi maisha yako imefika mwisho.
Twende.
Kama Nuru Okanga saizi ndio hajaitisha pesa, hajaitisha kazi, lakini si amepatiwa pesa, si atafungua biashara, si pesa imeingia, si ako na nyumba. Kwa hivyo ukiona wenzako wanaitisha kazi sababu wanaweza fanya kazi, do not condemn them sababu wewe huwezi fanya kazi.
Tuongeze tuko na party yetu.
Wewe pia itisha yako, hata kama ni pesa ya biashara.
Huwezi kuwa hapo unaishi Soweto na unajulikana kila mahali mpaka Kongo.
What a shame.
Hata huwezi oa because you cannot sustain a wife. Na huwezi zalisha, huwezi kuwa na watoto because huwezi peleka watoto shule. Alafu wenzako wanakuja hapa kuomba kazi. Unakuja kwa condemn. Unakuja kuchafua maji. Hiyo ni upuzi bana. Hiyo ujinga ishe.
Na ukiratimba.
Na tunasema kuna umaskini. Unajua saa zingine mnajiulizanga mbona mtu, and trust me, mtaona Nuru Okanga hata kuna kuja hapa sana sana.
Na ukiratimba.
Because kuna umaskini ingine inakuanga ya kujitakia, na ukisha succeed uanze kujiassociate na hao maskini, watakuambukiza hiyo umaskini. Because sasa ona kenye tunasema hapa. Ona kenye tunasema hapa. Ati mbona Raila hapa atafutia watu kazi? Sisi ni wanachama wa ODM. Hakuna mtu mwenye ashaiambia Raila ati nitafutie kazi kwa nini? Mater Hospital, which is a private entity.
Hata kukua public toilet account,
Hakuna mtu mwenye ameshaiomba Raila kazi, ampatie kazi, akuwe caretaker wa ile ghorofa. Sisi saa hizi ndio tunaomba kazi kwa Raila Odinga kwa sababu Raila sasa ako na slots kwa government. Now these slots are political slots. And we are in ODM as politicians. Sisi ni members of ODM. So we are right kuuliza baba kazi sababu hawa watu wengine wanapatiwa kazi. Kama Joho, kuna watu hapa bunge wanajulikana kuliko Joho, lakini amepatiwa kazi. Mbona hujapatiwa? Na mbona aushutumu Raila? Mbona ambia Raila mbona umepatia Joho kazi na pia Joho ni kimutu tu? Because this Joho amepatiwa kazi kwa sababu yeye ni member wa ODM na yeye ni a loyal member wa ODM. Kwa hivyo wewe kama a loyal member wa ODM, supporter wa Raila Odinga, pia wewe omba kazi. Utapewa kitu hata kama si kubwa utapatiwa. Na tukiomba kazi hapa,
Hata kama ni ya kufagia.
hata hii ya kusoma mita ya Kenya Power,
Hata ya kufagia.
mimi mwenyewe,
Hata ya kusoma mita.
upeleke figures kwa ofisi, hiyo tutaweza.
wacha niwaambie,
Haitaki
Kusoma mita ya Kenya
wacha
shule.
Power.
niwaambie, wacha niwaambie,
Upeleke figures kwa ofisi.
Na ya kuosha choo tu.
wacha niwaambie, things have been happening behind the scenes.
Ah, usiseme hivyo. Kukua public toilet accountant.
Nyamaza.
The things have been happening behind the scenes. Na mimi sio mtu wa kukuja
Ajaribu kizungu.
Eh, jaribu kizungu.
kuambia watu Kenya nimediscuss na mtu.
Jacaranda imechemuka.
But I will tell you something.
Na ya mijengo tuko.
Mimi tukijadiliana na rafiki yangu mwingine wa bunge hapa anaitwa Dan yule Mombasa. Tunaongea kwa simu na ananiambia, awo, hapa kwa bunge kuna watu wako qualified. Na nafasi zimepatikana, na tukinyamaza wale watoto, wale wasichana tunaonanga, wale wasichana wanatembeanga na Raila huku hivi sijui nini nini nini, ndio watapatiwa hizo
Au lazima tuseme. Wale hata wajui kuongea.
Wakale
Ni ukweli.
kazi.
walikuja hapa town kusoma mita, jui hata njia ya kurudi penye alitoka.
Hata wajui kuongea, hao ndio watapatiwa hizi kazi. Eh?
Kwa ukweli hao watu wajui kuomba nini.
Nikaambiwa awo, sababu tunaona uwezo wako, tengeneza barua.
Asante sana.
Chukua huyu jamaa wewe bwana, wewe utaleta hapa bangi mingi.
Zakayo, ngoja kwanza.